Ukiachana na urafiki ambao wanao Jux na Diamond Platnumz, ukija kibongobongo wao ndo wakali wa fashion. Sidhani kama kuna msanii ambaye anawafikia sasa hivi lifestyle, kukubalika kimataifa na kila kitu ambacho anakifanya, wao ndo wako pale on top. So nataka tuangalie kidogo kati yao nani ni mkali wa fashion, nani ambaye anaua sana. Unafahamu Jux amekuwa kwenye fashion kwa muda mrefu na swala hili limeanza kuzungumziwa kitambo sana, lakini sasa hivi kuna fashion mpya zimeingia nini na wao wanavaa kinamna tofauti. Sasa taangalia hapa, kila mmoja tutapita kwenye ukurasa wake na tazama baadhi ya staili tu, kisha tutajua mwisho wa siku nani ambaye ni mkali zaidi linapokuja swala zima la fashion. Nadhani tungeanza kwa Jux then tuje kumalizia kwa Diamond Platnumz, ambaye Jux sasa hivi amekuwa busy sana kusafiri kimataifa, kufanya show mbalimbali. Unajua toka amemuoa Priscilla nyota yake imewaka sana. Sasa Jux tutaanza kuiangalia hii fashion hapa. Unafahamu kwamba Jux amekuwa ni mtu wa fashion, ana brand yake ya African Boy, so fashion ameanza kuiota kitambo sana. Hapa alivaa hiki kiatu kama sikosei ni Balenciaga, ni brand yake hiyo, akiwa na chain ya African Boy. Hii chain alianza kumiliki Diamond Platnumz, chain yenye brand ya jina, lakini baadaye wasanii wengi nimeona akifanya hivyo kama Harmonize na wengine wameingia kwenye ulimwengu wa Diamond, au sio? Ukiangalia hii chain, nguo ambazo zilivalika hapo, kwanza kabla sijaendelea, Jux anapenda sana black. Yaani Jux na black ni vitu vyake kabisa, sio picha hii tu. Ukija kwenye suti ambayo alivaa hapa, ukija kwenye hii pullover ambayo alivaa hapa, kama ni koti hivi unaweza ukalita hivyo. Ukija kwenye suti pia ambayo alivaa hapa, ilikuwa ni suti ya rangi ya black. Unaweza kuona namna ambavyo alikuwa anaonekana hapa. So ni kitu ambacho amekuwa akikipenda na akikizingatia miaka yote. Inapokuja swala la uchaguzi wa rangi, amekuwa akivaa sana rangi ya black. Huo ndio ulikuwa ni uchombezo tu, sio? Ukiangalia hii vazi ni kama vazi fulani hivi ambalo unaweza ukaenda nalo beach, unaweza ukatoka nalo kawaida tu mtaani. Limekaa kisanii sana, yani halijakaa kiofficial kawaida ile. Hii ni kama shati, lakini ni shati ambalo limedesigniwa. Unajua sasa hivi Jux anavaa brand zake za African Boy. Hata ukiangalia huyo mlinzi wake huko nyuma ana hiyo security guard ambayo ni ya African Boy. Yeye mwenyewe pia anavaa brand ya African Boy kila kitu. Ukiangalia hii fashion ilikuwa imemtoa kinoma noma, imekaa mwake. Lakini ukiachana na hii fashion, unakuja kwenye fashion kama hizi za suti. Unaweza kaona hizi suti zenyewe hazipo kikawaida, yani suti zimekaa kifashion, suti zinaweza zikamvutia kila mmoja kwa namna ambavyo zinaonekana. So ukiangalia hawa watu, yani kuna namna wamejiweka kwenye dunia yao kibongobongo napokuja swala zima la fashion. Unaweza ukaona hapo hizo style ambazo anazivaa ni style za kitofauti kabisa. Hiyo suti huwezi kuikuta tu kwa mtu mwingine akiwa ameivaa kawaida, au sio? Anapenda kuvaa hizi board t-shirt pia zinamkaa sana kutokana na yeye amepiga gym kidogo, kuna namna anaonekana vizuri, au sio? Ukiangalia anavyovaa ni noma sana. Lakini Jux amekuwa akipenda sana kuvaa miwani. Matukio mengi ambayo amekuwa akionekana utamuona yuko na miwani, hizi picha zake zote kuanzia juu mpaka chini, sijui kuna shida gani kwenye macho yake, lakini amekuwa akipenda sana kuvaa miwani. Unaweza kuona miwani kama hiyo ameivaa kwenye picha hii, kwenye picha hii pia kavaa miwani. Kila posti ambayo anaiposti kwa asilimia kubwa anakuwa na miwani. Kama hapa alikuwa bila miwani, baada ya kuona kamera inamulika kavaa miwani, au sio? So anapenda sana kuvaa miwani. Hiyo ni miongoni mwa fashion ambayo anaipenda na anaikubali kinoma noma. Huwaga naona mara kadhaa akiwa katika fashion kama hizi zinamtoa kweli kweli. Hapo alikuwa anamtazama mke wake akiwa huko nchini Canada. Lakini pia ukija kwenye swala la form 6 kuvaa official, unaweza ukaona namna ambavyo anavaa kwenye muonekano wa golf, anaonekana hivi. Sasa Jux pia nguo zinamkaa kwa sababu Jux ni mrefu na amepiga gym kidogo, kwa hiyo inakaa kwenye board na urefu, vitu vinakaa mwake, style yote ambayo anaivaa inakuwa inamkaa na inampendeza kinoma noma. So kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukasema kwamba unavipata tu kwa Jux peke yake, kama hizo brands na style tofauti tofauti ambazo anazidesign mwenyewe. Hivyo ndio vitu vikubwa zaidi ambavyo Jux anaweza kuwin kwa sababu viko tu peke yake kuna kwa upande wake, au sio? Sasa ukirudi kwa upande wa Simba la Masimba, Diamond Platnumz, yeye bwana ana style nyingi, style zote yeye anavaa, kwa sababu kitu kikubwa zaidi kutoka kwake yeye ana stylish tofauti na Jux. Sasa akiwa na stylish waga anachaguliwa kitu cha kuvaa muda mwingine na vitu kama Hivyo. So anavaa style nyingi, style tofauti tofauti, na style ambazo anavaa peke yake. Lakini ukiangalia hivi viatu ambavyo amevaa hapa Diamond, kama unaiona hii video hapa mwanzoni, ni kama viatu ambavyo amevaa Jux kwenye ile picha ambayo tumeitazama muda so mrefu ambao tumetoka kuangalia kwenye peji yake, au sio? So ni kama style zao zinafanana muda mwingine, na ndio maana nimewafananisha. Lakini ukiachana na hivyo, Diamond amekuwa akipenda nguo black, na yeye utazikuta nguo nyingi sana black kwenye peji yake ya Instagram. Ukiscroll nguo nyingi ambazo amezivaa ni black, lakini anapenda kuvaa hizi nguo kubwa, hizi bwanga. Lakini fashion pia, Diamond amekuwa akichukua fashion kutoka kwa watu mbalimbali, wasanii wa Marekani kama Quavo, Usher Raymond, kama hizi style za makoti Usher Raymond amekuwa akizivaa sana. So kama Diamond na yeye ndo anakuja kuchukua anazivaa sasa hivi. Amekuwa akivaa style za suti ambazo zinafanana na mastaa wa Marekani pia, lakini suti zake huwaga ni classic na quality. Kitu ambacho kinanivutia kutoka kwa Diamond, suti zake huwezi kuona kavaa mtu mwingine suti aina yake, kuanzia uchaguzi wa rangi mpaka aina ya mavazi. So kwa Jux tuliangalia suti ya aina ile, lakini kwa Diamond inakuwa ni suti za aina hii, na hizi suti alizivaa kule Nigeria kwenye harusi ya Jux na Priscilla. Alipendeza sana, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipendeza na walivutia katika ile siku. Huu ndio ulikuwa muonekano wake hapa, na hivi ndivyo ambavyo alikuwa anaonekana. Unaweza kuona hapo namna ambavyo Diamond aliwaka kwelikweli kwenye hiyo suit. Ilikuwa ni white. Kule tuliona suit nyeusi na white kidogo, huku tunaona suit kama ya rangi hiyo, na hii suti ya white ni kitu ambacho kukiona nadra sana, au sio? Ukiangalia style za Nigerian style pia zinamkaa na zinampendeza vizuri kabisa. Hapa aliwaka kinoma noma mpaka Nigeria wenyewe walikubali kwamba bwana huyu ni nani. Like ilikuwa nyingi, comments zilikuwa nyingi kuhusiana na hii picha ambayo aliiweka. Lakini pia kuna huu mpicha hapa ambao umekaa kinyamwezi sana pia kwenye fashion kama hizi anatokelezea, lakini ukiangalia bado ile rangi nyeusi inabaki kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapenda sana rangi nyeusi, yeye na mshikaji wake Jux, au sio? Pia hizi style za vipens anazipenda zivaa, japo kuna watu ambao wanamponda kwa kuwa mwili wake au miguu yake ni membamba sana. Watu wanasema kwamba vipens havimpendezi na havimkai vizuri kabisa. Ni story tu ambazo watu wamekuwa wakizungumza huko kwenye mitandao ya kijamii. So yeye pia amekuwa akijaribu namna ya kuvaa hivi pants, na ndio maana anavaa hivi viatu vikubwa hivi Balenciaga kubwa. Ni miongoni mwa brand ambayo anaipenda na anaikubali kinoma noma. Amekuwa akiitaja mara kadhaa, hata kuna siku ambayo alienda kwa Jux kuchukua nguo, alisema tumevaa sana brand nyingi kama Balenciaga na brand nyingine, lakini anataka kuvaa brand tofauti sasa hivi. So hiyo brand ya Balenciaga ni miongoni mwa kitu ambacho anakipenda na anakivaa kinoma noma. Lifestyle ndo ambazo kama nimekuonyesha na namna ambavyo anavaa hivyo. So wewe ambacho nataka kufanya hapo ni kuweka comment yako na uniambie ni yupi ambaye ni mkali zaidi linapokuja swala zima la fashion, ni yupi ambaye anawaka kati ya Jux na Diamond Platnumz, kwa sababu vitu vingi sana wanafanana kufanya kwa pamoja, au sio? Make sure unaweka comment yako.